Anaenda kufanya jambo la ajabu kwa sababu wewe ni lango kwenu. Na hii ni mara ngapi kuja hapa ibadani?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Imagine. Mara yangu naangalia naona lango. Ndio maana nikasema Mungu anafanya kitu kikubwa kwako. Kwa hii sana ndio tunachoongelea. Sasa nisikilize, uendelee kupenda mambo ya Mungu sana.
Ndiyo.
Kwa sababu pia naona Mungu kaweka karama ya maombi ndani yako.
Ndiyo.
Kupenda kuomba. Lakini sasa wewe unatakiwa upate tu mafundisho yatakayokusaidia. Ndio maana nasema penda kukaa kanisani kwa sababu kupitia wewe waliokufuata wawili, si ndio mko watatu?
Ndiyo.
Wawili hao nyuma wapate nao neema kama ya kwako. Kwa sababu shetani ambacho anaweza akataka kukifanya ni kusababisha kitu kinaitwa mnyororo wa disappointment. Yaani ina maana kuanzia kwenye elimu ana attack, anavamia, anakuwa hamna maendeleo. Hakuta mtu ana struggle, afu inapita hiyo inaenda mpaka wa pili, wa tatu naenda. Na imetoka juu. Huko la ngapi?
Nimemaliza la saba.
Matokeo yametoka?
Hapana.
Bado.
Ndiyo.
Sasa we need to pray. Sijui kama mnanielewa. Ndio anasema shetani anataka kufanya nini? Na ndio kamaliza la saba. Yupo mtu ambaye anatoka huko. Kwa hiyo inabidi tuombe ili minyororo iliyotoka kule isiathiri maisha yake na kwenye matokeo. Kwa sababu hata yeye mwenyewe nikiongea hapa ana hofu inapokuja kwenye swala la matokeo. Najua kila mtu anayo, lakini yeye kwake ya tofauti. Kwa sababu hichi kitu inataka kiwaharibie eneo hilo. Kama huko la saba ina maana wengine wadogo zako wako chini zaidi, si ndio? Anayekufuatia yuko la ngapi? Yuko la pili, ni wa kiume. Okay, kwa sababu naona a boy wa kiume, this boy Raso Pradesh. Kwa hiyo Mungu anaenda kukufanya wewe baraka kwa ajili ya wengine. Haya matokeo yako. Unajua ni jambo moja kumwombea mtu hajafanya mtihani na ni jambo jingine kumwombea ameshafanya. Mungu akifanya akimtetea wakati ashafanya, si ni hatari zaidi kuliko akiwa hajafanya. Sasa ninakutamkia kwa jina la Yesu hutafeli. Amen. Hautafeli, sawa? Nataka nikwambie kwamba chochote ambacho watu wamekuambia ambao hawaamini kama utafanya vizuri, unaenda kuwashangaza, sawa?
Ndiyo.
Mungu ndo ambaye anaenda kukufanikisha.
Ndiyo.
Unaitwa nani jina?
Elizabeth Moshi.
Elizabeth. Elizabeth Mushi. Mama
Naitwa Agnes Kimbe.
Ki?
Kimbe.
Sijui ni wa wapi?
Iringa.
Iringa. Ah, okay. Kwa hiyo ni Wahe, ni Wahe.
Ndiyo.
Oh, wow. Kuna mwe hapo. Njoo. Thank you Lord Jesus. Kwa hiyo kama ambavyo Mungu anabadili maisha yake huyo, na wewe yako anafanya hivyo hivyo. Kwa sababu kama moto unavyo connect nyinyi, ndivyo ambavyo Mungu atafanya. Wewe unafahamu historia huko nyuma kwenye familia yako. Leo ninapotamka kwa ajili ya huyu kwenye eneo la elimu, unajua kabisa hata tukiongelea kuanzia Iringa, wengi jamani tunafahamu mouse kile watu wanasema tukachukue wapi? Iringa. Si ndio? Kwa sababu wanachukulia na watu ambao hawatapita la saba hapo, si ndio wanaharibu? Hapo wanakuwa house girl. Ndio maana nimesema Mungu anafanya kitu tofauti kwa sababu yeye ni kama, kwa hiyo nataka ni end hiyo. Kwa ninapomaliza kwa huyu na wewe kwako itakuwa hivyo.
Amen.
Haleluya. Na wewe kwako itakuwa hivyo. Mungu anaenda kugusa maisha yenu kwa mguso wa tofauti.
Amen.
Na sasa hivi tunapoongea right now, ninaona upande wa baba kuna kitu ambacho kinakuathiri wewe. Kuna kitu tunatakiwa tuombe kukulinda nacho. Sawa?
Ndiyo.
Tunatakiwa tukulinde upande wa baba. Naona nje mtoto, sababu wewe ndio wa kwanza, kuna mwingine ambaye sasa analeta competition na ukija kwako inaleta ushindani. Sasa nataka niombe kwa sababu wewe unachokihitaji kwa vile ni lango, inabidi aweke sana, awekeze sana upande wako. Awekeze sana upande wako. Sawa?
Ndiyo.
Awekeze nguvu sababu ni lango. Sasa hivi ndo anayekusomesha. Okay, ishia hapo hapo. Yuko wapi sasa hivi baba?
Baba sasa hivi sijali.
Sijui kuna mtu anaelewa ninachosema. Are you getting it? Ndio nimesema kuna ushindani. Huyu apate anachotakiwa apate. Kuna vitu unatamani kufanya ukiwa na baba, ukiwa unafanya vitu fulani, unatamani useme ufanye vitu fulani, lakini unakosa, si ndio?
Ndiyo.
Huyu ni mkubwa anaelewa. Sasa leo nataka niongee. Unataka Mungu amweke kwenye mazingira ambayo unaona hapa sasa anajivunia, nasema baba sasa yuko vizuri. Unatamani hiyo kitu.
Ndiyo.
Na mama anasema anataka hivyo.
Ndiyo.
Okay. Mungu anaenda kufanya zaidi ya hichi. Ninatuma salamu kama nikiwa nabii. Saizi ambacho ninachotaka ni muone mama. Kwa sababu haya masalamu ninazotuma hizi naongea na baba, roho ya baba, lakini mama kuna vitu inabidi aambiwe ili akae kwenye position nzuri, huu muujiza utokee. Sasa unahitaji mtu ambaye anakuangalia kwa ukaribu sana, kwa sababu unatafutwa pia, wewe ni lango, unatafutwa.
Mungu kaweka karama ya maombi hapa ndani. Huyu mtoto akitulia kwenye maombi ni fire. Ni fire, kuna karama. Lakini shetani waga anatafutiza. Atamtafuta agent mmoja tu aje aingize kitu sio cha Mungu. Anapigia mstari. Kwa hiyo anaharibu matokeo, aharibu na haya mwelekeo, inakuwa hivi. Uwe makini sana na watu ambao unashinda nao, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Uwe makini sana. Nilimwambia hata yule mwanangu, si nilikwambia? Mpaka nikasema naomba niwe rafiki yako. Na wewe nakwambia hivyo hivyo. Sawa? Nikisema niwe rafiki yako maana wewe unakuja sana hapa. Sawa?
Ndiyo.
Siku za ibada na siku nyingine huna kazi ya kufanya, njoo. Hapa kuna usalama mkiwa mnapiga hapa, mko hapo nje na huyu anakuaga hapo nje amekaa. Msiongelee kule vichakani huko vichocholeni. Ni very dangerous. Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo jitahidi hivyo, msio mnashinda shinda. Kwa sababu naona mtu ambaye anaambia simu this is the way wanatumia simu, sikiliza, tumia hii simu tufanye hivi. Mungu inatakiwa kuhifadhi sana, kwa sababu baada ya hapa darasa la saba ndio wengi wamekwamia hapo. Sawa, wengi wamekwamia hapo. Mama yako amesoma?
Hapana.
The same case. Naona kila muda ambapo Mungu anataka sasa akutoe ako kwenye nafasi fulani, kitatokea tu kitu kikurudishe tena nyuma.
Ndio.
Hata leo kuja tu hapa kulikuwa na vita rohoni kwamba this thing is it thing unafanya kweli hichi kitu, kujishauri shauri.
Ndio. Ndio.
Ashukuriwe Mungu, huko karibu mtu akakupitia akakuchukua.
Ndio.
Umetoka IRINGA.
Ndio.
Sasa IRINGA upande wa mama wa baba? Wa baba.
Wa mama.
Wa mama. Baba ametoka wapi?
Baba naye ni mtu wa Makete.
Makete. Makete ni wapi? Njombe. Ni huko huko. Huko huko. Ila kabila gani ye baba? Baba.
Ye Mkinga.
Mkinga. Ni wako huko huko. Sasa sikia, kuna process za ushirikina ambazo watu wanasema, sawa?
Ndiyo.
Wanashutumu.
Ndiyo.
Sijasema wewe. Huko ulikotoka.
Ndiyo.
Kwa wazazi na huko walikotoka.
Ndiyo.
Sio kama unafahamu hichi kitu. Ndio hicho ninachotaka nikusaidie leo. Umelelewa na nani?
Nimelelewa na mama.
Mama. Baba hujaa karibu naye?
Hapana.
Kwa hiyo ni kesi ile ile na yule. Sio kama unaelewa. Ni kesi ile na yule. Naye baba hajamuoa. Kwa hiyo ni ngumu na wewe kuelewa upande wa baba ninavyosema kuna hii ushirikina na nini.
Ndio.
Sasa ndo nakuelekeza. Hiyo kitu inasemekana. Namuona mdada, I see a woman. Namuona mwanamke. Wewe ni wangapi kwenu?
Wa saba.
Wa saba. Ndugu zako wote wako wapi?
Wako IRINGA.
Wako IRINGA.
Ndio.
IRINGA kuna dadako?
Ndio.
Anaitwa nani?
Tumaini.
Dadako yuko IRINGA.
Ndio.
Namuona huyu mwanamke kwa sababu hizi shutuma ninazosema, you have to ask her. Ni mkubwa kwako?
Ndio.
Muulize. Kama mkubwa kwako atakuwa anafahamu. Muulize, hivi kuna kitu kama hichi ushakisikia in the bloodline? Kama kitu kama hichi kipo. Kwa sababu hata wewe kuna muda hata kwenye ndoto kuna vitu vinatokea hauvielewi.
Ndio.
Si unajua?
Ndio.
Ukilala hivi siku kuna vitu vinatokea unajiuliza, mambo gani haya? Si umeshaona hivyo vitu kwenye ndoto? Mpaka muda mwingine unahisi kama nimelogwa, yani kuna mtu ananifuatilia mchawi.
Ndio.
Sasa hiyo ndo ninayoongelea. Kwa hiyo ulikuwa unajiuliza haya mambo vipi? Kuna muda unaogopa kabisa, unaweza kuamka una hofu kabisa, hey, hii nini? Lakini unadhani tu ni kitu kimeanzia pale, kumbe ni huku ninakokuambia sasa.
Ndio.
Si kama mimi unanielewa sasa? In fact, kitu cha wokovu sio kitu sana kipo kwenye familia yenu.
Ndio.
Kwenye familia yenu wameokoka?
Hapana.
Hapana. Sasa kama hajaokoka unategemea nini? Kika unanielewa? Kwa sababu huyu dada ukimuuliza anaweza kuambia hata kuja kwenye swala la kupata watoto, kuna muda wanaamini katika nguvu nyingine sio ya Mungu.
Ndio.
Sasa ndio hicho ninachosema maneno haya. Haleluya. Leo inataka iwe mwisho kwako. Sawa?
Ndio.
Na nataka nikuambie kitu ambacho Mungu anaenda kufanya siku chache zijazo. Na kuona unamuomba sana Mungu. Na haya maisha nataka yabadilike. Haya maisha naisha nataka yabadilike. Kwa sababu hata kwenye mahusiano unaona disappointment. Hamna tumaini zuri. Kwa sababu naona disappointment ni kama shetani hapa tia anapakoroga, panaeleweka, panaenda hivi, panaenda hivi. Nimeufundisha hapa nikasema imani inabidi akufanyaje? Akuprotect, akufanyie vitu fulani. Sasa haitakiwi iwe on on off. Kama inakuja inaondoka, inakuja inaondoka. Sio, unanielewa ninachosema?
Huu ni wa kwanza? Sio wa kwanza.
Watatu. Ndio.
Wa kwanza yuko wapi?
Yupo IRINGA.
Yuko IRINGA.
Ndio.
Wa kwanza kunakuwa na attack. Kunakuwa na attack. Umesha kufanyia operation?
Ndio.
Kavrazosa. Ni mtoto wangapi umefanyia operation?
Huyu wa mwisho.
Huyu hapa.
Ndio.
Okay. Hallelujah. Kwa shetani ana attack hilo eneo, anataka afute, na kupata toto ni process, na imani wokovu haujaingia vizuri kwenye family. Najua hata hii neema ni mwinjilisti hapa ndo atakuwa anakuongoza ili upate neema ya wokovu. Bado sio mwenyeji sana na haya mambo.
Ndio.
Kanisani ulikuwa unaenda sana?
Nilikuwa naenda kipindi cha nyuma.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unajitahidi, lakini bado huna experience ile ya kumjua Mungu wewe kama wewe. Sasa nataka nikwambie kwenye sehemu hapa mwanaume, kwa sababu this man nikimwangalia huyu mtu, wewe unataka nini Mungu akufanyie kuhusu mahusiano yako? Kwa sababu I don't see it as marriage.
Nataka tuwe sawa na huyu baba wa mtoto huyu.
Kwa sababu hakukuoa.
Bado hajanioa.
Hajakuoa, kwa sababu sioni ndoa.
Ndio.
Lakini kuna ugomvi, maelewano sio mazuri.
Ndio.
Si ndio hiyo nasema inakuwa on kama off. Kama anaeleweka kama haeleweki. Sasa hiki kitu nataka nikwambie, huyu mama, huyu mwanamke kinamuumiza. Ni kitu ambacho tayari kiko moyoni, yani. Ni moja ya kitu ambacho natamani hapa ili eneo basi ifike sehemu lieleweke.
Ndio.
Ni mzigo huko moyoni. Sasa kwa vile leo umekanyaga hapa, nataka nikwambie kuna mabadiliko Mungu anafanya kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna mabadiliko Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Kila maumivu ambayo shetani aliyaleta, ninayatamkia kuanzia leo yaishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile kilio ambacho kuna muda ulikuwa unakaa usiku unafika sehemu unasema au niache tu. This is too much. Unaona hadi analia anaelewa. Au niache tu ifike sehemu, this is too much. Maana sielewi kwani mimi nimekosa nini? Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anajua moyo wa mtu akija kwenye ibada. Kwamba nataka huyu mwanamke niguse hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kavrazosatea. Sijali huyu mwanaume ameokoka ama hajaokoka. Sababu naona naye kwenye mambo ya wokovu hajasimama.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Hajasimama kwenye wokovu. Na naongea na ubaba kwa sababu sasa hivi ninapoongea kuna kitu ambacho kilimuingia ambacho hata yeye mwenyewe haelezei, ambacho kinamfanya kuna muda anagundua huyu mwanamke angekuwa mke wangu mimi ningefika mbali. Ningefika mbali, lakini kuna muda kinamuingia tena anaanza kufanya mambo mengine. Kuna muda kama kinarudi anakuwa kama anaelekea. Kuna muda kinamuingia anaondoka tena. Kwa hiyo kuna muda mwingi ambao anajikuta huyu yuko kama mwenyewe tu, anapambana mwenyewe. Naona shetani alivyo mbaya. Lakini Mungu leo ameshajua kilio chake. Na amesema kuanzia leo anaanza kubadilisha historia yake.
Amen. Amen.
Na natamka Mungu akafungue milango ya uchumi. Mungu akafungue milango ya uchumi.
Amen.
Barazota. Akainua watu ambao watatumika kutatua shida zako. Watatumika kujibu sehemu za shida yako. Huu mwezi unaitwa mwezi wa mabadiliko.
Amen.
Sawa? Sio kwake tu, hata kwenu. Mungu utaona kimoja baada ya kingine kinaanza kwenda right.
Amen.
Kimoja baada ya kingine Mungu anafanya. Cha msingi tu endelea kushikamana na Bwana. Endelea tu kukumbuka kwamba anayeanza kazi ni Bwana, anaimaliza. Ndio hicho.
Amen.
Kama ile kijana ambaye tulimwombea shida yake, Mungu anaendelea kumponya. Umeshaifanya biashara ya chakula? Ndio.
Ndio.
Kwa sababu msingi hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Yeah. That's your point. Hiyo ndio sehemu yako. Hiyo ndio sehemu yako.
Amen. Amen.
Hiyo ndio sehemu yako. Yaani hapo ndio umefika sasa. Na ndio unarudi hapo. Hapo ndio ambapo unafanya. Si kama mnanielewa?
Amen.
Yaani hapo ndio Mungu anapoanzia mabadiliko. Kwa namna yoyote ile unarudi kwenye hiyo biashara kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Anarudi kwenye hiyo biashara kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Karabasata. Lazima huyu mtu aone kwamba sio kwamba huyu mwanamke nimemwacha ni mzuri kwa ninavyojisikia, ila kwa ninavyoona jinsi anavyofanya mambo, anaenda kumshangaza. Leo mwisho hautakuwa ombaomba, hautakuwa kopa kopa, ni azime sijui hichi nini. Naweka mwisho leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes. Nawe ikae hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Unaweza kaenda kukaa.